Anza na majina kwanza.
Mimi kwa majina yangu naitwa William. Mimi ni shabiki ambaye nimesafiri. Hii ni tiketi namba yangu ya basi. Nimesafiri kuja kushuhudia mpira, nimetoka mbali Sirari. Nauli tu 98,000 mpaka natoa Tanzania kuja kushuhudia mpira, kuja kushuhudia dabi, lakini nimekuja kusikia hapa sababu ambazo naweza nikasema of course Simba walikuwa wako sahihi kikanuni, lakini kwa faida ya watazamaji na Watanzania na wapenda soka wangecheza tu, maana mpira wetu sisi tunajua namna gani ambavyo tunauendesha. Pia moja kwa moja taswira hii inatokea ni kwa sababu moja kwa moja mpaka leo nimegundua kwamba TFF haina mamlaka kwenye hivi vilabu viwili vya Simba na Yanga. Tarehe 8 hivi vya mwezi wa 5 Yanga walishai kususa mechi hapa wakakimbia. Watu walikuja wametoa gharama zao wakapoteza. Mechi nyingine hii hapa leo, ili tatizo ambalo limetokea leo, ingekuwa timu ndogo kama Tabora au timu yoyote ndogo hata Mashujaa, mpaka sasa hivi wangekuwa wameshushwa daraja na point wangekuwa wamegawia. Kwa nini hizi timu, kwa nini Yanga, kwa nini Simba ndio zionekane ziko juu ya mamlaka? Tunaomba bodi ya ligi na TFF moja kwa moja wao wanaziadhibu hizi timu. Kama wasipoziadhibu hata hiyo mechi ambayo inapangwa tunajuaje? Pengine Yanga wanaweza wakanyanyaswa kidogo wakazila. Moja kwa moja tunaharibu mpira. CAF wenyewe wanatushangaa, wanaona hii ni nchi ya namna gani, watu wajinga kiasi hichi. Sababu ambazo ni ndogo zinaenda kuharibu mechi bora. Hawa watu leo hawataki kutoka hapa, wanaona kama wamedhulumiwa, wana mapenzi na hizi timu, lakini sababu ambazo moja kwa moja unaona zimezuia mechi ya leo ni sababu naweza nikasema ni za kitoto. Sawa, Simba wako sawa kikanuni, lakini una mashabiki wako Simba, watu wanatoka Mbeya, watu wanatoka nchi za nje kuja kushuhudia mechi hii. Mtu anatumia zaidi ya 900,000 ambaye anatoka nje. Wapo mashabiki ambao wamekuja kuangalia timu hizi. Hao ambao wanatoka hapa wametoa 5,000 zao kwa mapenzi kidogo. Maisha ni magumu, lakini wametoa waje waangalie timu zao. Leo hii sababu ambazo naweza nikasema ni za kuhuzunisha zimeenda kugairisha mechi ambayo ilikuwa ni mechi bora.
Tunasema mpira ni kwa ajili ya mashabiki. Umegusia hapa kwamba nauli tu ya kutoka unakotoka ni karibia 90,000. Una neno gani la kuasa watu wa mpira? Hii ni mara ya pili tukio la namna hii linatokea, mechi ile ile, timu zile zile, mechi haichezwi, watu wametumia gharama na hakuna namna yoyote ambayo wanaweza wakawafidia. Kwako, kwa sababu ni mhusika wa moja kwa moja, hili limekuumiza kiasi gani kiuchumi, na neno lako kwa upande wa wahusika kwenye mpira wa Tanzania?
Mimi hili limeniumiza sana sana sana. Naomba TFF na bodi ya ligi wao wana meno ya kuweza kuving'ata hivi vilabu viwili vya Simba na Yanga. Kwa nini Simba na Yanga akifanya kosa inaonekana ni haki, akifanya Mtibwa inaonekana ndio yuko chini ya sheria? Ukiangalia hata umuhimu wa matukio, timu hizi kubwa zinaonekana zinapendelewa zenyewe kuliko timu ndogo zinakandamizwa sana. Mashabiki sisi ni waumini wa hizi klabu. Kuna muumini wa klabu ya Simba, kuna muumini wa klabu ya Yanga. Tunapokuja hapa kama tunakuja kuzitumikia klabu, mimi mpaka nakwambia mpaka nimeunga kupata hiyo nauli tu ya kutoka hapa kwenda Sirari, kwenda na kurudi, nilikuwa naweka 2,000 tu. Yaani tangu ina maana msimu unavyoanza nataka mechi ya dabi nikaiangalie da. Nimeanza kujichanga mdogo mdogo, hiyo hela ningeweka hata kwenye familia ingenipush kiasi gani. Maisha yenyewe yalivyokuwa magumu sasa hivi. Tunaomba TFF, tunaomba bodi ya ligi, Simba na Yanga waache utoto. TFF ndio baba wa wang'ate wa vilabu. Naitwa William Simba. Asante sana.